Za kazi.
Salama kabisa, pole na msiba.
Asante.
Na tungependa kusikia kauli zako tukiwa kama wanahabari na ambao wanakutazama hapa kwa kazi ambazo uliwahi kuzifanya na Grace Mapunda ukiachana na tamthilia ya Jamani.
Ni kazi nyingi hazihesabiki. Nilikuwa namchukulia kama mwanangu na alikuwa ananiita. Ni vitu vingi tulikuwa tunashauriana naye. Eh?
Na tulipata taarifa ya kwamba marehemu Grace Mapunda kuna siku alikaa na waigizaji wote akawa anawaambia kwamba twendeni tukamwangalie ni Bi Mwenda, ni muda sasa hajaja location na shoot, tukamwangalia hali yake, kuonyesha kwamba alikuwa ni mtu mwenye upendo sana akiwa location.
Hilo kwa upendo ndio usiseme. Alikuwa ni mtu ambaye yuko mwazi, hata kama utamkelekesha kitu lakini atakueleza pale alafu linaisha. Alikuwa sio mtu wa kuweka kinyongo. Alafu alikuwa ni mshauri mzuri tu. Ni msiba mkubwa kwa kweli, umetuumiza sisi wote. Sasa mimi mara ya mwisho kuongea naye ilikuwa ni Jumanne. Sikuongea naye kwa simu, lakini tulikuwa tuna chat kuhusu mambo ya sanaa tu basi.
Na maneno ya mwisho yalikuwa ni mnaambizana nini?
Ni mambo tu, sikuelewa kama atakufa jana, lakini mambo tu kukutana mtu na saba wake, lazima mtataniana, mtaongea, mtaulizana vitu hata vya miaka 20 iliyopita, mtaulizana, mtacheka, mtafurahi.
Ni kwa namna gani pengo hili ni zito kuzibika kwenye tasnia? Maana Grace Mapunda watu pia walikuwa wakimsifia sana, akisifika kwenye kulia sana alikuwa anapatia vilivyo, kwenye kufurahisha alikuwa anafurahisha, akisimama kama mama anakuwa mama kweli, akisimama kama mtu fulani kwenye jamii anasimama kweli. Ni kwa namna gani hili pengo ni zito kuzibika kwenye sanaa?
Alikuwa anajitambua. Yeye alikuwa anajitambua kwamba mimi ni msanii. Unajua msanii ambaye anajitambua ni kama sahani ambayo iko kwenye kabati, mboga yoyote itapakua, iwe wali iwe nini, basi ndio na yeye alikuwa vile vile. Sio kwamba ni pengo, ni pengo kubwa ndio, lakini sio kusema eti kwamba maana shida atakuongea mambo.
Sawa.
Mimi niliona juzi kwenye grupu kwamba Grace kalazwa anaumwa, yuko ICU. Sasa kuja kuulizia ndio akaniambia kweli. Sasa leo ndio tena naona bosi Azizi kanani katuma picha yake kwamba amefariki. Kuulizia wakasema ni ukweli. Na kila mtu ana usafiri wake. Tuseme sisi wote ni abiria tu. Kila mtu gari likifika usafiri wake ukija, anaondoka. Kifo hakikosi sababu.
Ile siku ambayo alikuwa ni vitu gani ambavyo
Nimekwambia tulikuwa tunaongea mambo tu ya kawaida, kuhusu sanaa, kuhusu maisha yetu, maendeleo yetu, basi. Nauma ndio maana. Nauma. Ah,
Ni funzo kwamba watu waishi vizuri kibinadamu na kubwa ni kuhakikisha kwamba ifikie mambo kama haya ni mambo mema tu tutumie.
Tupendane, sio kwamba kifo ndio kinafundisha upendo. Alafu kama umeumbwa, huu upendo ni huruka ya mtu. Huwezi ukasema tu kwamba nimeingia kwenye sanaa ndio nianze kupenda, au nimeona mtu amekufa nianze kupenda au nini.
Mimi lakini mimi na sijui ni nyinyi waandishi wa habari au vipi, mnazuia watu kifo. Mimi hapa juzi kati nimeambiwa nimekufa mpaka wakatuma na picha na nini. Sijui kwa mtalikemeaje? Sio mwe mnatuona vifo nani kwenye misiba au kwenye nini ndio mnatupangilia. Hivi mtalikemeaje kwa waandishi wengine ambao wanatoa taarifa za uongo?
Kwa taarifa ni kwamba wanaotoa hizo taarifa sio wale waandishi wa habari ambao wanatambua.
Huwa gani wakina nani?
Ni vijana tu mtandaoni na wanasema wanatuma
Kwani hamwezi mkawatafuta mkawapata?
kwa namna zinakamilika.
Mimi ushahidi ninao.
Wewe naye mvivu hapa. Mwandishi wangu.
Unaiona hii hapa.
Geuzia kule kwenye kamera.
Hii hapa. Sio vizuri. Kuna watu ambao wanatupenda wengi, mimi wamepata pressure kwa ajili ya kusikia matukio kama haya.
Wanasema tamthilia hii
Sio vizuri. Yaani mtu ambaye anafanya vitu kama hivyo anakuwa kama yeye ameongea na Mungu kwamba hatakufa au vipi. Kila mtu kaandikiwa kufa. Sio vizuri kwa kweli. Lakini mambo kama haya mnayakuta au mnayasikia,